Ninao furaha kuwepo hapa, hapa ni nyumbani. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwepo hapa. Niwashukuru pia viongozi kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama na kuhudumu neno la Mungu, na wewe ambao umefika katika ibada ya siku ya leo na ambao mnanifuatilia kwa njia ya mtandao. Naitwa Dr. Luis Malole. Mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka uliopita, mwaka wa masomo. Nimekuwa nikitumika na CASFETA Tayomi mahali hapa kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka jana wa kimasomo ambao Mungu alinipa kumaliza masomo yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapa nimeiona neema ya Mungu sana. Mungu amenitumia sana, na kupitia huduma ambazo tumekuwa tukizifanya nimeona Mungu akiachilia neema zaidi na zaidi. Wewe ambao uko hapa unamtumikia Mungu, uko mahali sahihi. Jitie moyo kwa Mungu, usichoke. Masomo najua ni magumu, maisha ni magumu, lakini usichoke. Tumikie Mungu kwa moyo na utaiona neema ya Mungu zaidi. Amen. Haleluya. Mimi ni mwalimu wa Roho Mtakatifu. Mungu amenipa neema ya kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu kwa miaka sasa katika vipengele tofauti tofauti. Na kwa leo tena ninakuletea habari za Roho Mtakatifu yule yule, lakini katika sura nyingine. Kwa Roho nataka nifundishe somo ambalo linasema Roho Mtakatifu juu ya roho zingine. Roho Mtakatifu juu ya roho zingine. Na kabla sijaendelea mbali, nataka ufahamu na ukumbuke ya kwamba maisha na mfumo mzima wa kila kitu unaendeshwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ambao unaathiri kila kitu katika ulimwengu wa mwili. Kwa jambo lolote ambalo unaliona inafanyika katika hali ya mwili ni matokeo ya kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Jambo lolote watakiwa na mtazamo huu kwanza. Kitu chochote ambacho unakiona kimetokea, wewe kuwepo hapa, kufanya kwako jambo lolote, au unapoona mtu mwingine amefanya kitu chochote, lazima ujue kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho kwanza. Kwa mtu ambaye ataweza kuelewa ulimwengu wa roho vizuri ndiye ambaye atakayeweza kuishi vizuri hapa duniani. Watu wote ambao wanafanikiwa lazima kuna roho nyuma zao ambao zinawafanikisha. Aidha awe ni roho wa Mungu katika Kristo Yesu au roho zingine, lakini lazima pawe kuna backup spirit, lazima pawe kuna roho nyuma yake ambaye anamsaidia mtu huyo kufanikiwa hapa duniani. Na kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba kitu chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Usisahau, unapoona mtu ameumwa, tambua kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimefanyika. Unapoona ajali imetokea, lazima ufahamu kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Unapoona mtu amefeli, mtu amefaulu, kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Biashara, mambo yote yanaendeshwa rohoni, alafu mwilini anakuja kuthibitika kama matokeo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo mara tano katika kitabu cha Waefeso amewasisitiza sana wautambue ulimwengu wa roho. Katika sehemu tofauti tofauti amewataka wawe vizuri katika ulimwengu wa roho, wauelewe vizuri ulimwengu wa roho ili wapate kuweza kufanikiwa katika kutembea kwao na Mungu na katika maisha yao ya hapa duniani. Na tena Paulo akawasisitiza kanisa la Efeso, akawaambia mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, nguvu za Mungu. Waefeso 6:10 asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa sababu ukiwa hodari katika Bwana, ukiwa hodari katika nguvu za Mungu, utaweza kushinda mambo yote ambayo yatatokea hapa duniani. Na anatuambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hii na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana atusisitiza sasa kuvaa silaha za rohoni, lakini anaanza kutuambia kwanza tuwe hodari katika nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Waefeso pia sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16 analiambia kanisa hilo la Efeso kwamba Roho Mtakatifu awasaidie kufanywa imara katika utu wenu wa ndani, mfanywe imara kwa nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu katika utu wenu wa ndani. Utu wa ndani kwanza, kwa sababu utu wa ndani ukifanywa imara utaleta matokeo mazuri katika utu wa nje ambao unaonekana. Roho yako ikifanywa imara, mwili wako hautakuwa na namna ya kuyumbishwa. Roho yako ikiwa vizuri na Roho wa Mungu, hakuna namna ambavyo roho zingine zitaweza kukusumbua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo zipo roho nyingi ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho na zinaleta madhara either positive au negative.
Ziko roho nyingi sana. Hili somo ni pana, siwezi kufundisha lote. Nitafundisha roho chache tu kwa hizi siku mbili kadri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumuone mtu mmoja kwanza kabla sijaanza kuzisema hizo roho. Mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Alafu tutakuja kuangalia tena na Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 24. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuomba unapokuwa mwenyewe, jitahidi kuomba mara kwa mara, hata kama una dakika 5, una dakika 10, jitahidi uombe. Maombi ya hapa tu hayatoshi, jitahidi uombe mara kwa mara unapokuwa mwenyewe. Nakumbuka kuna kipindi niko mwaka wa 4 kama sio wa 5, kuna kipindi nilikuwa na semina mara kwa mara, na muda mwingi tunachelewa kutoka labda discussion hapo, watakiwa usome neno la Mungu, watakiwa uombe mwenyewe. Wakati mwingine unatoka darasani labda saa 12 kasoro, saa 12 na nusu kama hivyo, watakiwa kusimama tena kufundisha neno la Mungu. Wajikuta muda wa kuomba ni mchache sana. Usiku labda umechoka, wajikuta umesinzia, na kabla ya kuja ibadani tena wajikuta muda haupo. Kichoko kinanisaidia nilikuwa natenga dakika 6 kwenye kila saa. Kila saa lazima niombe dakika 6 kwa siku. Kwa asubuhi inapoanza, ninapoamka pale, wakati mwingine umechelewa, kuna morning meeting, dakika 6 za kwanza unamwomba Mungu. Unajiandaa chap chap unaenda morning meeting. Ikifika saa 2 tena dakika 6 unamwomba Mungu. Ikifika saa 3 tena dakika 6 unamwomba Mungu. Hiyo ni 10% ya saa. Ikifika saa 4, saa 5, saa 6, kwa mpaka jioni unakuta ikifika saa 10, saa 11, dakika 6 lazima niombe. Utajikuta umeomba kama dakika 70 hivi. Haleluya. Jitahidi kuomba. Nasikia ukavu wa maombi ya mtu binafsi binafsi. Kwa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14 anasema Iskanda mfua shaba, anasema alinionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Huyu ni mtu anaitwa Iskanda, kwa Kiingereza anaitwa Alexander. Anasema huyu mtu alikuwa ni mfua shaba, maana yake anatengeneza vitu kwa kutumia shaba. Anasema kwamba alimuonesha ubaya mwingi sana, afu anasema Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Huyu ni Paulo. Lete pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, na nianze kuelezea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, alafu ndo tuje kwenye hii Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 19 inaeleza kwa habari za mtumishi wa Mungu Paulo alipoenda katika mji mdogo wa Efeso, akakutana na wanaume 12 katika mji ule ambao walikuwa ni waongofu wapya, watu ambao wamempokea Kristo kwa siku za karibuni, na akawauliza kwamba mmewahi kusikia kwa habari za Roho Mtakatifu au mmewahi kujazwa Roho Mtakatifu? Wakamwambia hatujawahi kujazwa Roho Mtakatifu na wala kusikia habari zake hatujawahi kusikia. Kwa Paulo akaanza kuwafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu akaweka mikono yake juu yao, wale watu wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha mpya. Baadaye akaendelea kuhubiri neno la Mungu katika mji wa Efeso na miji iliyokuwa karibu. Neno lake likawa na nguvu sana. Kwa watu wa yale maeneo wengi wakaanza kumkimbilia Mungu ambaye anahubiriwa na Paulo. Na wakati huo huo palikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa ni wenyeji wa huo mji, walikuwa na wao na miungu yao mingine ambayo inatengenezwa kwa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa shaba, ndio huyo mmojawapo anaitwa Iskanda ambaye anakuja kutajwa kwa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Kwa hiyo walikuwepo watu wana miungu ambayo inatengenezwa kwa shaba, kwa chuma, kwa kopa na kwa baadhi ya madini ambayo yalikuwepo. Na kati ya mungu mmojawapo ambaye alikuwepo alikuwa anaitwa Artemi, kwa Kiingereza anaitwa Diana. Ni mungu ambaye material iliyokuwa inatumika kumtengeneza ilikuwa imetoka katika sayari ya Jupiter. Kwa walikuwa na miungu yao ambao wanaiabudu katika mji wa Efeso. Lakini Paulo amekuja ameanza kuwaletea habari za Mungu mwingine katika Kristo Yesu na kuanza kuongea kwa habari za Roho Mtakatifu. Kwa pakawa kama kuna upinzani wa kimiungu ambao ulikuwepo pale. Na hawa watu ambao walikuwepo katika mji ule wakamzuia Paulo kuendelea kuhubiri. Kwa mstari wa 24 anasema, twende mstari wa 24 hapa anauliza kwamba Mlipokea Roho, mlibatizwa batizo gani? Anasema tulibatizwa kwa batizo wa Yohana Mbatizaji. Anasema kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio. Kwa hapa tunakutana na mtu mwingine ambaye anaitwa Demetrio. Mbele tena hapa hapo utakutana na mtu mwingine ambaye anaitwa Iskanda. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Demetrio, huyu ni mfua fedha. Tumemwona Iskanda alikuwa ni mfua, haleluya, alikuwa ni mfua shaba, anatengeneza vitu kwa kutumia shaba. Huyu mwingine anaitwa Demetrio alikuwa ni mfua fedha, anatengeneza vitu specifically miungu, image kwa kutumia fedha. Anasema aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ameandikwa Diana. Vihekalu, vi-image, hivyo vihekalu vya fedha ni images, idols, miungu, sanamu. Alafu anasema Diana hiyo hapo, turudi kule kwa Biblia Kiswahili, anasema alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Huyu ni Demetrio, alikuwa anatengeneza miungu kwa kutumia fedha, na anasema wale mafundi ambao walikuwa wanatengeneza ile miungu walipata faida nyingi sana kwa kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Alafu mstari unaofuatia anasema akawakusanya au pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu unatoka katika kazi hii. Sasa utaendelea kusoma, nataka nikupe sama ili tuweze kuelewa kitu ambacho nataka nifundishe. Huyu Demetrio alikuwa ni mfua fedha, anatengeneza miungu kwa kutumia fedha, na maandiko yatuambia kwamba mafundi walipata faida nyingi kwa sababu walikuwa wanazania kwamba vile vi-image ni miungu sahihi ya kuendelea kuabudiwa. Na yule Iskanda yeye alikuwa anatengeneza image, sanamu za miungu kwa kutumia shaba, na yeye pia alikuwa na mafundi wake ambao alikuwa anawapatia faida nyingi sana. Kwa watu walikuwa wameanza kuabudu miungu migeni, walikuwa wanaabudu miungu ambayo haiwezi kuongea, walikuwa wanaabudu miungu ambayo haiwezi kusema. Au kuna roho ambazo zilikuwa zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Na wale watu walipoona kwamba Paulo amekuja kuanza kuzungumza kwa habari za Mungu, kwa habari za Roho Mtakatifu, wakaanza kumzuia. Maandiko yananiambia kwamba wakawakusanya watu katika mji wa Efeso, wakaanza kuleta ubishi kwa Paulo. Wakakutanika watu wanatembea njiani kama vile kuna mgomo wa kitu fulani, kundi la watu kubwa wanaendelea kumtaka Paulo aondoke. Wanamtaka moja, walimtaka Paulo apigwe afe. Mbili, walimtaka aondoke katika ule mji wao. Kwa hiyo ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Iskanda, nilipokuwa katika mji wa Efeso alinifanyia mabaya mengi. Na wale Wayahudi ambao walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu katika kile kipindi walimwambia Paulo ya kwamba asitoke nje kwa sababu watamkamata, watamuua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu ni Paulo anazuiwa na watu wa kawaida, anazuiwa na roho zingine, akawa amejifungia katika ule mji kwa miaka miwili mfululizo, anatoka kisirisiri, huduma yake ikaanza kubanwa, maisha yake. Fikiria, unakaa katika mji ambao ukitoka nje watu wanakuambia kwamba tunakuua. Kwanza unatengenezewa roho ya hofu, kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshakwambia kwamba utakufa, ukitoka tu nje utakufa, kwa sababu ya miungu migeni ambayo iko juu yao inawadominate. Unatengenezewa hofu, maisha yako hayana uhuru, unakuwa kama ni mfungwa ambaye unatembea ukiwa huru. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa kuna mfumo ambao Paulo alitengenezewa ambao haukuwa rahisi kwa sababu ya roho zingine ambazo zilikuwa zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Paulo ndiye ambaye ametufundisha Roho Mtakatifu. Paulo ndiye ambaye amefundisha kuhusu karama. Paulo ndiye ambaye amefundisha kuhusu huduma. Paulo ndiye ambaye amefundisha mambo mengi sana, maonyo ya kanisa yote unapata kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vimezuiwa katika maisha yake, kama ambavyo kuna watu ambao wapo kanisani, kuna watu ambao ni wachungaji, kuna watu ambao wananena kwa lugha, lakini kuna vitu ambavyo adui amewazuia. Ilikuwa hivyo hivyo kwa Paulo. Tunaweza kuwa tunanena kwa lugha, tunaweza kuwa tunaomba, lakini lazima tuuelewe ulimwengu wa roho vizuri, sababu shetani anatenda kazi kama alivyomzuia Petro, kama shetani alisababisha Petro kufungwa gerezani. Kanisa akaomba, Petro akatolewa. Shetani huyo huyo akaingia kwa Herode, akamkamata Yakobo, akamkata kichwa. Unaweza kuwa unaishi lakini kuna mitego ambayo umewekewa katika maisha yako. Unasoma lakini kuna mitego ambayo umewekewa katika masomo yako. Kama vile ambavyo tuna wasomi wengi ambao ni Wakristo ambao wanalijua neno la Mungu lakini hawana kazi mtaani, lakini hawana kipato. Tuna watu wengi ambao ni Wakristo lakini maisha yao ya uchumi shetani amewakamata. Tuna watu wengi ambao ni Wakristo lakini afya yao shetani amewakamata. Kuna roho ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho ili kuwafunga watu ambao wako ndani ya Mungu.
Kama umeanza kuelewa sema amina. Bwana asifiwe sana. Anasema Iskanda inifanyie ubaya mwingi sana. Alimtamkia kifo yule ndugu kwamba akitoka tu Paulo tutamuua. Na anasema Bwana amlipe kwa mabaya ambayo aliyafanya. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kushughulika. Nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani yetu inatakiwa itusukume kushughulika na watu ambao hatuwazia mabaya. Unasoma darasani kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Kwenye discussion yako kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Ukienda sehemu za biashara kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Kila sehemu utakutana na watu ambao wanakuwazia mabaya. Kuna watu ambao watakuwa wanakutamkia mambo mabaya. Wakristo wengi wamekuwa affected na roho zingine. Tuko vizuri na Mungu, lakini kuna maeneo ambayo shetani ametuzuia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi roho zinatenda kazi katikati ya watu. Maandiko yanasema hizi ni roho ambazo zinatenda kazi katikati ya wana wa kuasi. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 anasema zinatenda kazi miongoni mwa watu. Ni roho ambazo zinaweza zikawa zinatenda kazi katikati ya mazingira. Unaingia katika mazingira fulani, unakutana na roho za giza ambazo zinatawala. Unakutana na dominating spirits, roho ambazo haziwezi kukuruhusu ufanikiwe kiurahisi. Lazima upambane. Ndio maana maandiko yanatukumbusha tuwe hodari katika Bwana. Tuwe hodari katika Bwana, kwa sababu shetani hatataka ufanikiwe kirahisi. Shetani hatataka ufanikiwe kirahisi, dada yangu. Mahali popote pale unapoenda kuomba kazi utashangaa kazi hazipatikaniki kirahisi. Shetani hataki tufanikiwe kirahisi. Lazima tuwe hodari katika Bwana. Asema ni roho ambazo zinatenda kazi. Leta Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, ni roho ambazo zinatenda kazi katikati ya wana wa kuasi. Zinatengeneza pattern, zinatengeneza mfumo katika ulimwengu wa roho, ili mtu yeyote yule ambaye analitaja tu jina la Bwana asiweze kupita. Mtu yote ambaye atasema mimi niko na Yesu, mimi niko na Yesu, mimi namng'ang'ania Yesu. Unaposema tu hivyo, hizo roho zinainuka ghafla kukuzuia. Anasema hizi ni roho ambazo zimetoka kwa mkuu au kwa mfalme wa uweza wa anga ambaye ni shetani mwenyewe pamoja na watendakazi wake. Anasema roho yule ambaye anatenda kazi sasa katikati ya wana wa kuasi. Au wana wa kuasi ni maagent wa kibinadamu ambao wanakuwa positioned katika maeneo tofauti tofauti. Yawezekana akawa ni mwalimu wako, yawezekana akawa ni mzazi wako, yawezekana akawa ni ndugu yako. Lazima ujifunze kushughulika naye ili uweze kutoboa katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni roho zipo zinatenda kazi. Tusipokuwa makini wa Kristo, tutaendelea kumtegemea Mungu sana, lakini uchumi utabanwa. Ninaujua umaskini vizuri sababu nimetoka katika familia ya kimaskini. Najua magonjwa vizuri sababu na mimi nilikuwa ni mgonjwa kwa miaka mingi. Ninajua tabu vizuri. How comes? Tupo ndani ya kanisa tunasumbuliwa na mapepo. Tuko ndani ya kanisa tunasumbuliwa na umaskini. Tupo ndani ya kanisa wazazi hawana amani katika familia, ndugu hawana amani katika familia. Kuna roho ambazo zinatenda kazi katikati ya watu, lakini habari njema ni kwamba Roho Mtakatifu anazo nguvu juu ya roho zote. Hallelujah. He is a dominating spirit. Yeye ni roho juu ya roho zote jamani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 24 hadi wa 28 anasema aina za vifungo. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wamefungwa kwa kuonewa au wanaweza kuwa wamefungwa kwa uhalali. Mtumishi wa Mungu nielewe, hii ni somo zito sana. Ndio nafundisha kwa mara ya kwanza hapa. Ni somo ambalo nimekutana nao na upinzani sana sababu anyway, sitaki kuliongea sana. Okay, kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 24 anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Kwa anataja wafungwa wa aina ya kwanza, hao ni wafungwa ambao wanafungwa kwa halali. Hao ni wafungwa ambao wanafungwa kwa halali. Kwa makini watumishi wa Mungu, hii ni somo linamhusu kila Mkristo. Mimi Mungu amenipa neema ya kufundisha Wakristo wenye uelewa ambao wanampenda Mungu sana, ili kujengee spiritual hunger, hasira ya kiroho. Mambo ni mengi sana. Tutoka katika familia, waweza kuta mmetoka katika familia ya kichungaji, lakini baba na mama ni baba na mama wakiwa kanisani, wakiwa nyumbani ni kama mtu na mdogo wake, vurugu vurugu. Na ni Wakristo wote wanahitaji jina la Bwana. Kuna kitu kinaingilia kati. Anasema wafungwa ambao wamefungwa kwa uhalali. Kwa kuna vifungo ambavyo vinatokea kwa uhalali. Ningekuwa na muda wa kuzungumza kuhusu vifungo, ningetaja kwa nini inaweza ikatokea kwamba mtu akaingia katika vifungo kwa uhalali. Ziko sababu kama 8 ambazo zinaweza zikamfanya mtu aingie katika vifungo kiuhalali. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuendelee mtumishi wa Mungu. Alafu anasema We unachanganya, unaenda wapi? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atakayeteta nami nitawatetea. Twende mstari unaofuatia. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Kwa mstari wa 24 anazungumza watu ambao wamefungwa kwa uhalali. Mstari wa 26 anasema mateso ya kuonewa, na hao wanaokuonea au wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Kwa kuna mafungo ambayo yanaweza kaingia kwa mtu ambaye ni Mkristo kabisa. Unanena kwa lugha, una Yesu Kristo, na mbinguni ukitokea umekufa leo au Yesu Kristo akija mbinguni utakwenda. Shetani anaweza kufunga kwa uhalali kabisa, anao uhalali wa kukufunga. Umewahi kusoma kwa habari ya yule mtu ambaye alikuwa na pepo? Nadhani kitabu cha Mathayo kama sio sura ya 8, anasema alipomwona Yesu walimuuliza Yesu, je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Wasomaga Biblia? Umewahi kukutana na hiyo habari? Umekuja kutesa kabla ya wakati, sababu yale mapepo yalikuwa na uhalali. Nadhani kesho nitaongelea vizuri hiki kitu, alafu tutaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa kuna mateso ambayo shetani anaweza kaachilia kwa uhalali, lakini kuna mengine ambayo anaweza kaachilia kwako katika mazingira ambayo unakaa. Unajua unaweza kaingia katika nyumba, hasa sisi ambao tunakaa katika nyumba ya kupanga, kuna ufalme ambao unatenda kazi, alafu na wewe ukaingia tu, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kutendeka katika hilo eneo. Kwa hiyo nawe kwa sababu umeingia ukajikuta nawe upo katika hayo mateso, hapo unakuwa umeingia katika mateso lakini kwa kuonewa. Kuna mtu mmoja anaelewa aseme amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuna mambo ambayo yanatokea, shetani anaamua kuonea watu. Habari za Yesu Kristo wa Nazareth, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 38, asema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akaenda huko na huko akihubiri, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini hayo yote yalitokea kwa nguvu. Letee Matendo ya Mitume 10:38. Asema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. 10:38, 10:38. Asema akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Hapa anataja magonjwa, nguvu za giza, mateso na roho yote ile ambayo inatenda kazi katikati ya mtu, lakini kwa sababu ya kuonewa. Sema wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kilichomsaidia Yesu kufanya haya ni nini? Ni jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Hujasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, anasema nira yake itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Alikuwa anazungumza na watu ambao wapo kanisani lakini wamefungiwa nira, wanaishi chini ya mifumo ya kipepo, wanaishi chini ya viwango vya maisha ambavyo Mungu amewakusudia. Anasema mafuta ya Roho Mtakatifu yatakapokuja juu yao hayatawashughulikia tu wakue kiroho chao, lakini yatadili na nira pia, vifungo ambavyo vinafunga, uchumi ambao unabana, magonjwa ambayo yanasumbua, hali yoyote ile, nguvu za Roho Mtakatifu zinapopita zinabadilisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Oh, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Mungu akusaidie atendee kazi maarifa haya na uweze kupita katika jina la Yesu. Jamani, kanisa linatakiwa liamke tena katika jina la Yesu. Wafanyabiashara wakubwa watokee kanisani katika jina la Yesu. Viongozi wa kitaifa watokee kanisani katika jina la Yesu. Watu ambao wana fedha wawe kanisani katika jina la Yesu. Uchumi wa dunia umilikiwa na watu wa kanisani. Oh, shabagadala basupeketere mama shele makusa paila mana. Ni wakati ambao Mungu anaingilia kati hali za watu. Ni wakati ambao Mungu anabadilisha mifumo ya maisha ya kanisa. Ni wakati ambao Mungu anainua viongozi tena ambao wamejawa Roho Mtakatifu. Hujasoma Matendo kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 3. Anasema Daniel alikuwa katika ule ufalme mfululizo, wakitaka kumtoa wanashindwa, wakitaka kumtoa wanashindwa. Mtu ameingia katika serikali hasa kwa sababu roho ya ubora ilikuwa juu yake. Alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu na Mungu akamweka katika mifumo ya serikali. Huu ni wakati mwingine, ni msimu mwingine. Kuna eneo ambao Mungu analipeleka kanisa la Tanzania. Kuna maeneo ambayo Mungu anawapeleka Wakristo sasa. Kuna maeneo ambayo Mungu analipeleka kanisa. Kuna maeneo ambayo Mungu anapeleka kanisa katika jina la Yesu. Ninakwambia katika jina la Yesu, tutakuja kusikia kuna matajiri ambao wapo kanisani wameingia kwenye kumi bora za kidunia katika jina la Yesu.
Tutakuja kusikia kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanatoka katika makanisa madogo madogo. Wamejaa nguvu za Mungu, wamejaa maarifa ya kimungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wanafumbua vitu vyao wenyewe. Katika jina la Yesu mambo yatakuja kutokea. Katika jina la Yesu mambo yatakuja kutokea. Katika jina la Yesu mambo yatakuja kutokea. Katika jina la Yesu haya mambo yatakuja kutokea. Shapa katala masupedesh. Ni wakati ambao Roho Mtakatifu anaingilia kati kanisani. Oh. Oh. Sheri mama supara makuria. Shene makuza badia malantere makusa pai. Bwana Yesu, unabadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu. Unabadilisha mifumo yetu ya kimaisha katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika moja au mbili ukiwa umekaa. Mshukuru Bwana Yesu, uwepo wake uko hapa. Masabagadalabasupekere mashan. Rise up your voice and thank God. Sheri mama masupa kataimanona. Zerika tarama kaya masupere maya. Lima shantaraba koria. Rise up your voice and thank God. Sheketere babusa pailementa. Yuko juu ya roho zote. Yuko juu ya roho zote. Yuko juu ya roho zote Roho Baba. Yuko juu ya roho zote Roho Mtakatifu. Yuko juu ya magonjwa. Yuko juu ya umaskini. Yuko juu ya vikwazo. Yuko juu ya kila kitu. Roho Baba yuko juu ya kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yuko juu ya kila kitu. Sisi sio wanyonge. Sisi sio dhaifu tena katika jina la Yesu. Shapakarabasilementa rema kata imakora basia yema karaba jende barubasia ye karama mantalabos ye kerema mashandere babos ye ramasile keramashanda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Nimekwambia zipo roho nyingi ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho zikiwa na kazi ya kuwazuia Wakristo. Lakini the good thing ni kwamba Roho Mtakatifu yuko juu ya vitu vyote. Roho Mtakatifu yuko juu ya mazingira yote. Roho Mtakatifu anaweza yote. Anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya maisha ya watu. Giza lilikuwa limetanda juu ya uchumi wa watu. Giza lilikuwa limetanda juu ya hali ya kazi za watu. Giza lilikuwa limetanda juu ya hali ya ndoa ya watu. Lakini Roho Mtakatifu akatembea. Asema Roho Mtakatifu alikuwa ametulia. Ninakuombea Roho Mtakatifu atulie juu yako tena. Roho Mtakatifu atulie juu ya familia yako tena. Roho Mtakatifu atulie juu ya masomo yako tena. Roho Mtakatifu atulie juu ya hali yako ya kiroho tena. Roho Mtakatifu atulie juu ya uchumi wa familia yako tena. Roho Mtakatifu atembee tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atembee tena katika jina la Yesu. Na atakapoanza kutembea, vitu vitaanza kubadilika. Mambo yataanza kubadilika. Kuna mambo ambayo yanabadilika katikati ya maisha ya dada mmoja hapa. Kuna mambo ambayo yanabadilika katikati ya maisha ya kaka mmoja hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu ameanza kutembea. Ripa saka ya bakori ya ramanda, rima sante reba busia, rikanda ya bakori ya ramashanta. Wanaokuwekea kizuizi wakashindwa tena katika jina la Yesu. Wanaokuwekea kizuizi katika masomo yako, ikiwa ni mwalimu wako, akashindwa katika jina la Yesu. Kama mtu yote anasimama kama kizuizi kwa ajili ya maisha yako ya kiuchumi, kwa ajili ya uchumi wa familia yako, akashindwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akatembee jioni ya leo katika familia yako, kukuchomoa katika hali ya uchumi. Roho Mtakatifu atembee katikati ya wazazi wako, ikiwa anasimama kama kizuizi, nguvu za Mungu ziwashukie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu ya mtu yeyote ambaye anasimama kama kizuizi. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shapa kata lababosa rima saikepele babuya shendere baba supa ya kate rebo shanda rabakaya katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Oh, Rama Masailementa Laboria. Thank you, Lord. Tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa dakika chache. Thank you, Jesus. Zipo roho nyingi ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Zipo a lot of them. Zipo roho nyingi